Raha ya mapenzi bwana ni pale ambapo mtakutana wawili ambao mnapendana, mmeshibana, mmeridhiana bwana. Hapo ndipo ambapo mapenzi huwa yananoga, mnacheza cheza kama watoto, mnarukaruka vitu hivi na vile. Hii kauli inakamilishwa na wawili hawa ambao wanapendana bwana. Kwa sasa taifa limejua na taifa linasimama kuweza kulipisha penzi zito la Harmonize pamoja na Kajala, moja kati ya kapo ambayo inazungumzwa sana, moja kati ya kapo ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi, moja kati ya kapo ambayo inapendwa sana na watu wengi, na hii ni kutokana tu na vile ambavyo wenyewe wameamua waishi na vile ambavyo wenyewe wameamua waonyeshiane upendo na mapenzi yaliyokuwa ya dhati. Imeonekana moja kati ya clip ambayo ikimuonyesha Harmonize akiwa na Kajala wakiwa faraghani, mazingira kama ya chumbani fulani vile, kama ambavyo unaona kwenye hiyo video hapo. Kajala akiwa na Harmonize na Harmonize kama vile design amemlalia Kajala maeneo ya kifuani, na Kajala akiwa anaendelea kumpapasa papasa maeneo ya kidevuni, kushika uchebe, kushikilia ndevu na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya wadada bwana wanapenda watu wenye ndevu wale wakina Side, wakina Saidi, wazee wa risasi. So mashabiki pia wa Harmonize wakaonekana pia kukipenda kitu kama hicho na kwenda kufurahishwa kwamba wanaona msanii wao anazidi kupata furaha. Unajua, mtu ambaye unamshabikia ama mtu ambaye unampenda ukiona furaha yake, basi nao unazidi kuwa unapata furaha, unapata faraja pia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Na mimi nikaona sio mbaya bwana, nisikulaze na njaa ya huu daku, naweza kupata kile ambacho unatakiwa ukipate kila siku ndani ya Bongo Trend TV. Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako, alafu kama bado hujasubscribe basi bonyeza subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa zaidi, kwa maana utakuwa unapata matukio na habari zote ndani ya Bongo Tanzania. Nikukumbushe tu tena na tena na tena, hii ni Bongo Trend TV. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzio kwamba wakati ni sasa wa kusubscribe ili tusiweze kupitwa na matukio yote kemkem ndani ya Bongo Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa.